Sio mblena mazee. Inaokolea.
Watembee tembee huko watakuwa sawa.
Wafike.
Unakunywa ikupeleke vizuri brother. Unaona? Yeah, hii bangi wacha, unaona? Yeah, it is time. Kama ni fegi, wewe baki tu na fegi, lakini bangi wacha, inakupeleka mbaya.
Naweza sema hiyo ukweli wasichana wanavunjana roho, lakini
Sasa Tunaongelea mental health.
poa sana.
Have you ever suffered from mental health ama do you know someone mwenye amesuffer from mental health?
Not me personally, but I know somebody who has suffered from mental health.
Okay, for me, I've never suffered mental health, but one of my friends have suffered such a problem, and we took him to Mathare. Yeah, there was a problem, real problem.
Personally, no. Mental health, no, but I know someone who suffered from depression. Yeah.
How was the experience?
Okay, we are not too close, but it was about she was sick and she thought she would never get well, and the sickness plus the depression. Yeah.
Personally, I've not suffered from any mental health issues, but nimesikia mtu, not so close, but maybe a friend, anakwambia maybe amesuffer from depression for a long time. Yeah.
And what led to your friend's depression?
Not talking, because sometimes when you're going through something, hauna friends, ama uko na friends, but you avoid telling them what you're going through because uko afraid watakujudge.
Nishaikuwa depressed.
Na nini ilikutoa huko?
Si ni medication tu.
The generation saa hii itauliza au vijana ni wadogo au wasichana ni wadogo, na kila siku tunasikia depression, depression, stress, stress. Nini ni ina stress hawa vijana? Hawafai kuwa na stress saa hii. Kazi yao inafaa ikuwe tu kuamka, maybe kusoma ama job na kurudi kulala. Hii stress wanatoa wapi?
So I think mainly kwanza venye the internet imekuwa so accessible to the young people, unapata most of it actually ni peer pressure. You want to reach somewhere and you're not in that capability at the moment. And then our parents wamekuwa unapproachable. Some of our parents ni old. So unapata you cannot approach your parent ukiwa na issue ya, yeah, so.
Sasa maybe tu ni pressure, kukosa do, maybe kukosa hustle, stuff ka hizo.
Sometimes people think they need to meet a certain expectation to meet people's expectation, so they think they have not met it, so they feel depressed. Yeah.
Kidhani si watu hawezi elewa hizi stuff juu hawako hii age bracket yetu. Sasa unaona hawezi elewa. So hizi issues zenye tunapitia ni zetu. So hata nikiwaambia wazae nikidhani hawataelewa.
So okay, the main problem yenye inasumbua my youths ni drugs, drug abuse, kutumia mihadarati kama bangi. Sometimes using excess of it inafika pahali ina nini, inakoroga kichwa, unaona. Alafu pia relationships, unaona. Yeah, you are from heartbreak, your girl has been heartbreaking for quite some time, unaona, pia hiyo inakuanga issue sana, unacheki. Alafu pia the from home, unaona, your home where you coming from, the home background, kusumbuliwa pia na wazazi, neighbors, nini, vitu mingi, unaona. Yeah, pia hapo hivyo hu affect my youth sana mentally, unaona. So kijana akiwa huku shule anakuwa affected, so he cannot even at sometimes you may find that this guy is just alone, unaona, he's just alone, he has no friends, unaona, ni anatembea tu peke yake, kwenda kula supper nini, uko tu peke yako bro.
Amongst the youth, it's a lot of things. Most youths hawapendi kuongelelea sana. It might come from the family, like I mentioned. Unakutanga some people have background issues. Unakuta mko na vita kwenyu, ama familia yenyu ikwangi ya whole. Unakuta others, it's just peer pressure. Unaona venye watu wako wanaishi, wewe unaishi different, or maybe uko na marafiki wako na pesa, wewe hauna. Unakuta watu wengine, this causes some mental health issues. Wengine, it's just their own fault. Kuna some mental health issues can be something brought by your own mistakes and misfortunes in the long run.
And the number of suicides among the boy child has grown up drastically. What do you think leads to this? Is
They tend to say that he's a man, he can handle it. So they don't help the boy child in such issues, maybe emotional issues, and they end up committing suicide.
Regards to that, naweza sema unakuta most of them, they say that this started off from relationships, obviously. Unakuta they might have had a girlfriend at that time or maybe somebody they liked ambayo it never went as they expected, so it changed whatever they thought, or maybe it ended pushing them into depression states at that time. Wengine hawatokangi, unfortunately. Some get help from family, friends and also professionals, and they get out of that. So naweza sema for the boys, they get higher chances of mental health issues kwa sababu ya relationships that they are in.
Kwa hivyo wasichana mnavunjana roho sana.
Naweza sema hiyo ukweli, wasichana wanavunjana roho, lakini for when it comes to when you wanaffectiwa sana, when it comes to all this, unakuta the boys are deeply affected by this.
Right now it is time for boy child. Boy child anafaa afightiwe sana saizi. Juu we have been fighting for women and the ladies are now rising up. They are taking over men. So it is time for boy child wapiganiwe, unaona. Saizi wanawake wamepewa every chance, unaona. So kama ni kusoma wameangaliwa sana, they are being followed, unaona. Vijana wameachwa tu pale hivyo, hawashughulikiwi mambo na shule, mambo na hata nini. Sometimes hata unapata shule ladies hata they are being wanaletewa panties, wanaletewa sanitizer, vitu mingi that they are just for women, unaona. But the boys hawaone hata nini, hawaone hata boxer, waletewa hata boxer, bro.
I love it.
I think ni society, kuna ile notion ati boy child unafaa ukae ngumu. Sa I think wengi wao hawaongeangi wasaidiwe, so wananyamazia. Maybe afterwards nitaenda kujiua ama ku stuff happen, eh?
I mean, we all know men don't talk, so they keep it to themselves. So what I'd encourage them ni wa come out, they have to speak up. So I have to wa come up, wa come out, waongee, hata kama ni to their fellow men. Si lazima waongee na madem, but to their fellow men, anakuja anakwambia, "Hey bro, ni kubaya." Yeah.
Na watu wanasema kwenda kwa psychiatrist ni umblana. Wewe unawaambia nini?
Si mblana mazee. Inaokolea.
You've mentioned best yako ako Mathare, amepata any help na is he recovering? Because kunafaa pia kuwe na centers such as Mathare zinasaidia.
Okay, right now is okay. Is at home. Unaona, saizi ako sawa. So, Yeah, alitoka Mathare.
Alitoka Mathare?
Is okay right now. Is at home. Yeah.
End up, what can you tell the Kenyan youth mwenye anaishi his daily life suffering this stress and battles na vitu zinatoka huku na huku, the pressures, ni nini unaweza mwambia ndo ajichunge asifall into depression?
Kenya naweza sema, first of all, it's you take it easy. Taking it easy is always the key. Nobody is perfect. Ukikumbuka hiyo, you're going to survive it all. And if you're already in depression, just talk to somebody, a professional. Talking to a psychiatrist is always good. Talking to a therapist is always good. Kama si hivyo, talking to an older person than yourself. Usiongeleshe to your peers. Your peers don't do anything. Talk to somebody older than you. You'll get out of it and avoid any other misfortunes in the end.
Okay, kitu naweza ambia vijana, they avoid mambo na drugs sana sana. Those drugs that unaona ukizitumia zina kuaffect, unakuwa mentally challenged, upunguza. Alafu pia ma stress, vitu zinakusumbua, ukuwe na friends who are close, wenye wanakusaidia. Usikuwe unajikeepia kila kitu ndani yako na huambii mtu yeyote, unaona. Ukiwa na stress, have a friend who is close, mwambie I'm suffering this and this. Ukishamwambia he will be of good help, unaona, na hapa atakuwa amekusaidia. But ukinyamaza, it will affect you. It will affect you internally. Then after some time you become mentally ill. Wale wenye tunaona like kuna kitu fulani anafanya na hiyo kitu maybe itakuja kumuaffect, inafaa anakuwa warned mapema, anaambiwa, "Bro, hii pombe hata unakunywa haikupeleki vizuri, brother, unaona. Yeah, hii bangi wacha, unaona. Yeah, it is time. Kama ni fegi, wewe baki tu na fegi, lakini bangi wacha, inakupeleka mbaya."
Naweza mwambia tu keep your head up.
Ang'ang'ane tu. Itakuwa sawa. Wazi, thanks bro.
Okay, in case you have any issue emotionally, you can turn to counselors for advice. Yeah, and also You can, oh shit. Mental health is also caused by drug abuse. So for those taking drugs, it's an advice that they quit drugs because it's also a cause.
Okay.
So mi kitu naweza mwambia ni look for someone. I mean, no man is an island. Uko na mabeshte, uko na ule mtu mwenye mko close, just talk to them. Put it on the table, venye itakuwa ikuwe hivyo. Bora you have spoken and that load is out of your chest.
Thank you.